Kwanza Watanzania wanapaswa wajue kwamba hiyo nchi ni mali yetu, sio nchi ya kikundi cha watu wachache tu walioko madarakani. Hiyo nchi sio mali ya kina hao akina Rais Samia na watu wake na kikundi kidogo tu hicho cha watu kilichopo madarakani. Hiyo ni nchi ya Watanzania na ni mali yao. Kila mtu ana haki kama vile watoto wa Samia walivyo na haki na watoto wa Majaliwa walivyo na haki ya kuishi na watu wengine wote. Ndio maana si tumesema hiyo nchi iongozwe kwa sheria na sheria zipo. Hatuishi kama wanyama ambao simba akiwa na njaa eti kwa sababu yeye ana njaa anaenda kukamata swara anakula bila kujali maisha ya swara. Sasa wewe njaa yako unakamata mnyama mwingine unamla kwa sababu unamzidi nguvu. Tukitaka kuishi hivyo, hiyo nchi itakuwa mahali pabaya sana pa kuishi. Lakini kwa nature ya binadamu hata Ulaya hata kwingine kote binadamu asiposimamiwa kutokana na nature ya ubinafsi na ugridi, usipoweka institutions na watu wa kusimamia hizo institution vizuri, wakati mwingine watu watakula nyama za watu mchana kweupe, na ndicho kinachotokea. Ndio maana unaweza kuwa na RPC ambaye anaandaa maandamano ya vijana ambao actually tumie neno ni wajinga. Unajua mjinga ni mtu ambaye haelewi na akielimishwa ataelewa. Wajinga tu amewakusanya pengine kwa kuwaambia labda mtaendesha bodaboda bila kusumbuliwa, kwa sababu wana desperation ya kusumbuliwa, au hata kwa wao kufikiria tu kwamba watapata hiyo rushwa in kind, kwamba tukifanya hili kwa ajili ya RPC au na OCD tutakuwa salama, hatutakamatwa kamatwa. Kwa hiyo hii yote ni kutokana na mazingira magumu yaliyopo ya watu kufanya kazi na vitu kama hivyo. Wanafikiri wao wakimfurahisha OCD watakuwa safe, wanaenda kuandamana. Na nataka nikupe kisa ambacho ni sahihi na mimi najua kinachotokea. Sisi tumepambana na mauaji ya muda mrefu sana, tumepambana na polisi brutality Tarime kwa muda mrefu sana, na mpaka sasa hivi vitu hivyo vinaendelea. Kwa hiyo najua kitu ambacho polisi wanaweza kufanya, najua jinsi ambavyo polisi wanaweza kugeuza maneno mpaka ukashangaa, yani mpaka ukajiuliza kweli huyu ni binadamu au ni mnyama? Najua. Nataka nikupe visa kama vitatu. Siku moja bwana mmoja anaitwa Mwita Maro Chaboka, alikuwa mke wake amejifungua. Sasa mke wake alipokuwa amejifungua kituo cha afya Mriba, kinaitwa Mriba, akawa anaendesha. Sasa sisi tuko mpakani, anatokea kijijini kwao kule, amebeba chakula kwenye kabaiskeli kake, anaendesha anapeleka chakula hospitali. Sasa amefunika hivi na wameweka kwenye limfuko, wamefunika, wamefunga kwenye baiskeli, anaendesha. Sasa polisi wana tendency Tarime ya kupiga watu tu kipindi hicho, na si, at least nilipokuwa mbunge tulipambana tukapunguza. Unakuta tu polisi wanapiga watu, wanaonea watu. Kwa hiyo watu wakiona polisi, badala wawasogelee watu wana tend kukimbia. Sasa kwa sababu watu wanaishi mpakani pale, yule bwana akaona gari ya polisi inakuja. Alipoona ile gari ya polisi inakuja na bodaboda, akananyonga baiskeli yake kwa spidi atoke barabarani. Polisi wakahisi kwamba labda amebeba magendo kwa sababu amefunga lidude pale nyuma, limfuko. Wakajua labda amefunga mfuko wa simenti au nini, kamfuko kamoja. Wakaongeza nao mwendo kumfata. Wanapoongeza mwendo kumfata kwa nguvu, yule jamaa akaruka kwenye baiskeli gari ya polisi akashuka baada ya kudondoka ile gari polisi ikagonga kale ka baiskeli, akadondoka, wakaanza kumpiga jamaa, akakimbia, wakampiga mpaka wakampiga vibaya kwenye kichwa. Kuja kufunua kale kamfuko anakuta kuna viugali, Mungu wangu, na kabranketi na nini, amembebea mke wake, anaenda hospitali, wameshamuumiza.
Sasa wanakijiji wakataka kuriot pale kwamba kwa nini mmempiga, wakatumia bunduki. Yule jamaa mwenyewe Mwita Marwa Magabe nani yule nani akafia pale na watu wengine wakajeruhiwa kwa risasi. Sasa polisi wakaenda hilo tukio, mimi nikaanza kulifuatilia na nini na nini. Baadaye wakageuza kitu ambacho hakikuwepo kabisa. Sijui kama nasikika nani
Yeah, umesikika sana, uko vizuri.
wakaunda kitu ambacho hakikuwepo kabisa kwamba polisi walikuwa kwenye wajibu wao, wanakijiji wamewashambulia na nini, kwa hiyo polisi wameua watu wawili. Yule bwana mke wake yuko hospitali amefanyiwa operation, anamsubiri mume wake ampelekee chakula, kumbe mume wake ameshakufa. Yule mama akapata huo mshtuko na yeye akafa, akaacha katoto kake. Sasa hayo ni matukio ambayo mimi nimewahi kusimamia na yakaleta vurugu kubwa. Pale Nyamongo watu wameuawa wengi sana. Nimemwona Lissu hapa anakumbuka, tuliwahi kuendesha, anakumbuka tuliwahi kuendesha mtifuano wa polisi wameua mtu. Kama unaona kuna wakati Lissu, kuna picha fulani ya Lissu ambayo ni famous sana akiwa ameshikilia combat hivi imechanika. Ile ilikuwa ni mapambano ya kupambania watu waliouawa, halafu polisi wanageuza kesi hizo na mauaji yanaishi. Mdogo wangu mimi, hiyo ni ya tatu, na nyingine nyingi ambazo nazikumbuka. Mdogo wangu mimi alikamatwa na polisi anakunywa pombe kwenye baa moja, watu wanamuona, hakuresist, hakufanya chochote. Wakaenda na polisi kituo cha polisi, wamemfunga pingu, wakamchoma singe. Hiyo ni kwa mujibu wa RPC mwenyewe, ikakata mapafu, ikatoboa, akafa. Ilipofika usiku wakataka kumchukua kwa sababu ilikuwa saa moja moja, wakataka kumchukua kwenye saa 3 saa 4 hivi usiku. Mji wa Sirari ni mdogo, wakamtupe kwenye mtaro. Sasa wameenda sehemu wamepaki gari, wanataka kumrusha kwenye mtaro, walinzi wakamuona, wakaambia, wakawaona polisi, mnafanya nini hapa? Mbona kama mnarusha mtu hapa? Ondokeni naye msije mkatuletea matatizo. Wakaondoka naye. Hapo sisi hatujapata taarifa, kumbe alikamatwa, sisi hatukupata taarifa. Kwa hiyo walinzi walipoona ile incident ikawa sasa iko public, na baada ya walinzi wale kuwapigia yowe ile gari na nini, wale polisi wakarudi naye polisi. Sisi tumekuja kupata taarifa kufuatilia what happened na nini, kwa sababu jambo lilikuwa so open. RPC ikabidi akiri yaliyotokea yote, kila mtu anayajua, na wakaja pale kwenye familia. Wakati huo mimi nilikuwa mbunge na yule dogo basically aliumizwa kwa sababu walikuwa wanasema tukimuumiza huyu jamaa atarudi nyuma. Baadhi ya watu kwenye familia, na ili nataka kwa sababu nimemwona Catherine hapa nimwambie, kuna matukio ambayo polisi wanafanya baadaye hata kwenye familia wanakuja wanaingia baadhi ya watu wanaongea nao, wanawaambia mtu ameshakufa, hata mkifanya hivi hamna kitakachotokea, na watu wanaanza kung'ang'ania, familia inagawanyika. Wengine wanasema tuzike bila hata kudai haki zake, wengine mnasema tu. Sasa kipindi kile mimi walifikia sehemu baadhi ya watu kwenye familia wanasema tuzike, nikawaambia mimi nilikuwa mbunge, nikawaambia nitawaambia wananchi wa watandike hapa mawe, msiba hautafanyika hapa mpaka haki za Suguta zitakapopatikana ndio msiba ufanyike. Mkitaka kuja hapa kusema tuzike bila haki zake kupatikana, mimi nitaongea na wananchi washughulikieni kwenye msiba. Ndio maana tuliweza kuwa na utulivu ule na mapambano. Haikuwa rahisi, watu waligawanyika, lakini mwisho wa siku yule askari alikamatwa akawekwa ndani siku kadhaa, lakini kwa maagizo ya Magufuli alifutiwa kesi na ikawa hivyo. Mzee mmoja pale Nyamongo, kijana wake anaitwa Mwita Ngoka, aliwahi kuuawa. Alipouawa yule kijana ndio kwenye hiyo incident ya Nyamongo ambayo nakwambia Lissu anakumbuka, walikuwa wameuawa watu wanne, tukawa tuko pale tunawapambania wapate haki zao. Huyo mzee polisi wakazunguka, wakaenda wakamuona huyu mzee Ngoka, Akamwambia sisi tutakupa jeneza na nini na nini, wewe chukua mtoto wako kazike, sisi tunajitahidi wapate haki. Yule mzee akatugeuka, akachukua mtoto wake akaenda kuzika. Haikupita mwaka miwili, kijana wake mwingine anaitwa Chacha Ngoka akapigwa risasi. Yule mzee akaanza kutupigia, anatuomba tumsaidie na nini. Kijana wake wa pili ameuawa, alikuwa nao viwili na au vijana wawili wameishi. Sasa ni kwa nini nataka kusema haya maneno yote haya? Ni kwamba kwenye mazingira tuliyomo, watu waliopo salama ni familia za viongozi wa CCM peke yao, walau waliopo salama, lakini wengine wote hakuna aliye salama. Tusipoweka hiyo nchi kwenye mstari sahihi, hakuna aliye salama. Pengine labda ni familia ya rais ndio haiwezi kukutana na mauaji ya hivyo. Familia hizi zinazojulikana ya Kikwete, wakina Ridhiwani, wakina Mwinyi, wakina Januari, wakina nani, pengine ndio wako salama, lakini sisi tulioko wengi hatuko salama kwenye mfumo wa hivyo, mfumo ambao IGP aliyopo anajulikana kwa matukio yake ambayo ni matukio ambayo kwa mfano alipaswa kuwa demoted akiwa RPC, akiwa ZCO, akiwa nani, watu wanamfahamu Wambura. Matukio ambayo leo DCI ni mtu ambaye aliattempt kumbambikia kiongozi ambaye amekuwa mbunge miaka 15, ambaye ni mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani, ambaye ni mtu prominent sio Tanzania tu, duniani, akambambikia kesi mbaya kama ya ugaidi, afungwe, afie gerezani. Kama Mbowe kusingekuwa na media za kimataifa, Al Jazeera, CNN, nani wameandika. Kama Mbowe asingekuwa na watu nyuma yake, kama Mbowe asingekuwa mtu anayefahamika, leo angekuwa ameshaisha, kesi yake ingekuwa imeshaisha, pengine aishafungwa siku nyingi. Huyo mtu akateuliwa na Samia Suluhu Hassan kuwa DCI. Ina maana Samia anamwambia na kuliwadi kwa kitu nilichokuagiza ufanye na umekifanya vizuri. Katika mazingira kama hayo, mtu asiye na jina kama mjomba wake nani Catherine, asiyeweza kusemewa kama mjomba wake Catherine. Hawa watu kusema alikuwa jambazi, wamempiga risasi, mnashangaa nini? Kama hawa watu wanaweza kumbambika Mbowe kesi, Mbowe ambaye kila mtu anajua kwamba ukimbambika kesi watu watazungumza, wameattempt mchana kweupe. Hawa watu wanashindwaje kumwambia mtu mwingine boda boda anayeandamanishwa leo, wanashindwaje kumpa kesi nyingine yoyote? Mimi siku moja nilisikiliza waandishi wa Clouds asubuhi na nilishika kichwa nikasema, Mungu wangu, hata kwenye hivi vipindi vya redio tunapeleka watu ambao ni ignorant wanaenda kutangaza nani. Nikasikia waandishi wa habari wa Clouds walikuwa wanaongea, sijui ni kipindi cha asubuhi au jioni, wanasema hey, leo kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ametangaza wamefanya kazi nzuri, wanajadiliana. Yeah, ile ni kazi nzuri sana. Wamesema watu wanne wameuawa. Wote tunalaani uwepo wa Panya Road na tunataka hao watu wanaoitwa Panya Road washughulikiwe, lakini sio washughulikiwe kwa kuuawa, kwa kupigwa risasi bluntly. Wakamatwe, wafikishwe kwenye mikono ya dola, kwenye mifumo ambayo ni just, mifumo ambayo polisi wao wana burden ya kuthibitisha kwamba kweli ni Panya Road na wafungwe. Ndio sheria yetu inavyosema. Lakini leo tukiwa na jeshi la polisi ambalo linaua kila mtu na kusema huyu, hebu jiulize ni matukio mangapi ambayo sisi tunajua. Ina maana matukio ni mengi kabisa yanatokea nchi nzima. Kuna mengine hatuwezi kuyasikia kabisa, kwa sababu hao watu waliouawa kama sio mjomba wake nani Catherine, tusingesikia. Ni watu wangapi wameuawa Mtwara, Lindi, Dodoma, Morogoro, wapi, ambao hawana majina, ambao hawana watu wanaoweza kuwasemea, ambao taarifa zao hazifiki popote. Polisi anakosana naye kwenye klabu ya pombe, anamtandika risasi. Ni watu wangapi?
Na kama kweli wewe ni uchunguzi gani kwenye dunia hii ambao tumewahi kuona mtu anaambiwa kulala na baba yake kwamba huo ni uchunguzi? Huo ni uchunguzi wa nchi gani dunia hii? Hata wakina Adolf Hitler wakufanyia watu hao hivyo. Kwa hiyo kwa kifupi, mimi nataka niwaambie Watanzania wanaotusikiliza, hawa watu hawatatuonea huruma. Hawa watu hawatatuonea huruma na hawatatujali tusipochukua hatua. Ni swala la muda. Hata hawa, unajua kuna watu wengine wakiona watu wako kwenye mapambano na serikali na nini, wengine wanaongea nani, hayajawafika. Kuna wakina mama walikuwa wanasema vijana wao walipotea mwaka jana, sijui ni mwaka jana, sijui ni kipindi kile, nafikiri ni miezi mitatu minne imepita hapo nyuma, mpaka leo hawajulikani walipo. Hakuna jibu, hakuna nini. Kwa tusipokuwa makini tutaangamia. Njia pekee ya kujiokoa kutoka kwenye uchafu huu, ya kwanza ni sisi, kila mtu atimize wajibu wake katika kuhakikisha tunaungana, tunatengeneza force ya kutosha. Kwanza kulazimisha hao watu walete katiba. Kama hawataki kutuletea katiba, tuwaondoe madarakani, tuweke watu wengine ambao watatusikiliza. Vinginevyo hakuna aliye salama na kila mtu ataumia kwa muda wake na kwa wakati wake. Tusipokuja pamoja kama Watanzania, kama nchi, na tukatae huu ushenzi, kila mtu atakufa kwa wakati wake mmoja mmoja, na hakuna mwingine wa kumpazia mwingine sauti. Haya mambo ni mambo ambayo hayakubaliki hata kidogo. Najua watu wengi sana wamezungumza, lakini hebu fikiria justification ya mtu yoyote mwenye akili timamu. Kwanza, watu waliouawa wameuawa Serengeti. Inakuwaje wanaoandamana waandamane Musoma, kilomita 100 zaidi na 40, 140 au 200 kutoka sehemu ya tukio lililouawa watu? Inakuwaje hicho kitu? Lini kwenye hii nchi wewe jipange msabaha ulipo na mke wako na watoto wako wanne, mbebe mabango, mnatoka nje uone polisi watakapowashughulikia. Lakini hawa bodaboda waliojiorganize wakawa karibia watu 50 sehemu, wakaandamana mpaka kituo cha polisi. Hawa watu hawakuwa coordinated kwamba wameamka tu, bodaboda wote wakawa na mawazo kwamba sisi bodaboda 50 60 tunaandamana, na wakaenda kituo cha polisi wakafika mpaka pale kabla polisi hawajajua maandamano yalikuwa na kufika pale kweli, muda huo huo wakamkuta na RPC yuko ofisini, muda huo huo na chombo cha habari kikawa yani kwa sababu kama ni kuandamana, lazima kuwe na coordination fulani kwamba chombo cha habari sisi tunaandamana, tutafika kwa RPC muda fulani ili atupokee. RPC uwe ofisini, tutakukuta ili utupokee, ili na chombo cha habari hicho kiweze kupiga picha. Nani aliye coordinate haya mambo yote? Watanzania tumekuwa wajinga kwa kiwango hicho kwamba vyombo vya habari viko tu pale polisi vinasubiri muda wowote bodaboda watafika. Na RPC huyo hakuwa na watu, hakuwa na wageni, hakuwa ametoka yani alikuwepo tu na bodaboda wakamkutiliza tu. Na wao wakati wanaandaa maandamano yao waliandamana tu wakisema sisi lazima tu tutamkutiliza RPC. Hivi nani anaweza kufikiria ujinga wa kiwango hicho? Kwa ndugu yangu, nafikiri kwa kifupi wengi wamezungumza, sijawasikiliza. Message yangu kwenu leo ni kwamba hawa watu hawataacha kuua watu kiurahisi. Lesson hiyo ya kuacha kuua watu watajifunza wakishakuwa wametolewa madarakani, na wengine tutawafunga gerezani ili iwe fundisho kwa watu wengine kwamba huwezi kuua mtu na ukageta away na maisha ya mtu. No, ukiangalia sisi hatuna machifu pale mkoa wa Mara, lakini yupo chifu wa Wazanaki anaitwa Wanzagi. Nafikiri ametoa kauli kwamba swala la lifanyike uchunguzi na mimi naunga mkono statement yake kwa sababu ndicho tunachokitaka. Brother, nakwambia Ikifanyika uchunguzi wa aina yoyote, huyu RPC atakuwa gerezani na OCD atakuwa gerezani, kwa sababu kama umebahatika kusikiliza alichosema, sijui kama Catherine ameshafikia kutoa evidence zote alizonazo, lakini Catherine baada ya kuwa amepata hiyo taarifa alimpigia OCD simu na OCD akasema hana taarifa ya tukio lolote la operation kwenye wilaya yake, unless sasa RPC huyo OCD aseme alikuwa anadanganya, na OCD akamwambia hebu nipe dakika chache nifuatilie, nitakurudia, na baadaye akamrudia kumthibitishia kwamba kulikuwa na tukio hilo. Sijui kama Catherine yupo hewani anaweza kuthibitisha. Ina maana hilo tukio, kuna kikundi cha watu kinataka kuwa protected ambacho kilitumwa kufanya hayo mambo na kwa sababu maalum. Ndizo hizo tunazotaka kujua ni kwa nini. Kwa hiyo wale wamesema uchunguzi ufanyike, lakini nani wa kuchunguza? Polisi hawezi kujichunguza. Polisi yoyote hawezi kuchunguza polisi mwenzake na akatoka na taarifa ya ukweli kuhusu kilichofanyika. Lazima iwepo independent body ambayo inaweza kwenda kuchunguza haya mambo, na hicho ndicho tunapaswa kusukuma kitokee.